Na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Mungu akasema, Hiyo ni 29.
Mungu akasema. Hapo 28 anasema wanyama ni wa kufanya nini?
Kutawaliwa.
Tukawatawale, si ndio?
Ndio.
Kumbe si kuwakula.
Hapana.
Si kuwakula.
Ndio.
28, 29 tuone chakula yetu.
Inazidi kusema. Mungu akasema, tazama nimewapa kila mti utoao mbegu ulio juu ya uso wa nchi yote pia, na kila mti ambao matunda yake yana mbegu, vitakuwa ndivyo chakula chenu.
Mungu akasema, Umesikia? Kumbe chakula chetu ni chakula cha mashamba, si ndio? Si ndio?
Ndio.
Na wanyama
Tunawatawala.
Tunatawala wanyama, si ni kweli?
Ndio.
104:14 Psalms, soma.
104.
104:14 Psalms. Kwa haraka eh?
Nasema hivi. Huyameesha majani kwa makundi
Uyameesha majani kwa makundi.
na mamboga kwa matumizi ya wanadamu, ili atoe chakula katika nchi.
Umesikia hiyo? Chakula chetu bado kiko wapi?
Katika nchi.
Shambani.
Kwa mashamba, si ndio?
Shambani.
Ndio.
9:4 Ezekiel. Ezekiel
Ngapi?
9 verse 4.
Unasema, Bwana akawaambia, pita ya mji kati ya Yerusalemu.
4:9, 4:9. Soma 4:9. Ezekiel. Kwa haraka niko na muda kidogo eh.
Nasema hivi. Pia ujipatie ngano,
Ehe, hiyo sasa soma.
Pia ujipatie ngano na shairi na kunde na ndengu na mtama na kusemeli, ukavitie vyote katika vyombo kimoja, ukajifanyie mkate kwa vitu hivyo.
Umesikia? Chakula yetu iko pale pale kwa mashamba. Umesikia? Mtumishi, nisaidie na hiyo nini? Healthful Living. Page 78 paragraph 4.
Umesema
Healthful Living 78.4.
HL 78
Dot 4 kwa haraka eh.
Kidogo tu. 78.4.
Ehe, soma.
Inasema hivi.
Ehe.
All the elements of nutrition are contained in the fruits, vegetables and grains. Inaendelea kusema grains and fruits prepared free from grease.
Au ulikuwa tu usome hapo.
Oh,
Dot 4 peke yake.
Dot 4 peke yake imeisha.
Rudia.
Inasema all the elements of nutrition are contained in the fruits, vegetables and grains.
Umesikia? Madini yote tunahitaji iko wapi?
Kwa matunda, mboga na mbegu, grains, cereals, Nafaka ya.
Iko hapo. Nyama iko upande gani? Protein, si ndio?
Nyama hii Proteins tu bado.
Na maharagwe. Kwa hivyo mwenye amekula maharagwe na mwenye amekula nyama wanatoshana, si ndio?
Ndio.
Lakini mmoja amekula yenye iko na sumu.
Kuna mwenye amekula iko na sumu.
Sasa kuliendaendaje watu wakaanza kula nyama? Nani wa kwanza kukula nyama na nani alimpea ruhusa ya kula nyama?
No, Nuhu.
Mwanzo 9, hebu anzia 3.
3 inasema kila kiendacho kilicho hai kitakuwa chakula chenu. Kama nilivyowapa mboga za majani.
Ngoja, nani anaongea hapo?
Ni Mungu.
Ni Mungu. Anaongelesha nani?
Nuhu.
Nuhu baada ya kutoka kwa safina, si ndio?
Yes.
Endelea.
Wacha nirudie, nasema kila kiendacho kilicho hai kitakuwa chakula chenu. Kama nilivyowapa mboga za majani, kadhalika na wapeni hivi vyote.
Umesikia hiyo? Endelea.
4 inasema Bali nyama pamoja na wai.
4. Ngoja. Hebu rudia hapo 3.
3 inasema kila kiendacho kilicho hai Chenu. Kama nilivyowapa mboga za majani, kadhalika na wapeni hivi vyote.
Simamia hapo. Mungu baada ya gharika, si ndio? Hakukuwa na chakula ingine, si ndio? Ama huko nje kulikuwa na chakula?
Hakuna, hakukuwa.
Wametoka kwa safina, si ndio?
Ndio.
Mungu ameona hakuna chakula ingine, si ndio?
Ndio.
Amewapea ruhusa wakule nyama, si ndio?
Ndio.
Masharti, soma hapo 4.
Sasa hili inasema
Masharti ya kula nyama.
Bali nyama pamoja na uhai, yaani damu yake msile.
Umesikia? Masharti ya kula nyama.
Ndio.
Kwa hivyo ukitaka kula nyama wakati huo, si wakati huu.
Wakati ule
ulikuwa uchemushe mpaka damu ishe, si ndio?
Ndio.
Uchemushe kabisa.
Ukimwaga.
Inastahili uchemushe mara 7 ukimwaga hiyo maji. Mpaka nyama ikuwe white, si ndio?
Ndio. Hiyo white pure.
Masharti. Nani mwingine alikula nyama? Kuna mshiriki alisema Yesu alikula samaki hapa, si ndio? Kwa nini saa hii watu hawaruhusiwi kula samaki, si ndio?
Ndio.
Nikuonyeshe Yesu alikula nyama na akakunywa maziwa saa hii. 18 anzia 6 mwanzo. Soma. Mwenye amepata kwa haraka.
18 ngapi?
18 anzia 6.
Inasema, basi Ibrahimu akaenda hima hemani kwa Sara, akasema, imiza vipimo vitatu vya unga, unga safi, ukaandae ufanye mikate. Ibrahimu akapiga mbio kwenda kundini, akaleta ndama wa ng'ombe aliye laini mzuri, akampa mtumishi, naye akaimiza kuiandaa.
Soma kwa haraka. Niko na muda kidogo.
Akatoa siagi na maziwa.
Akatoa siagi na maziwa na ndama aliyoiandaa. Akawaandikia mbele yao. Akasimama karibu nao chini ya mti, nao wakala.
Nao wakafanya nini?
Wakala.
Ukisoma hiyo chapter 18 utapata ni Yesu na malaika wangapi?
Wawili.
Wawili. Walitengenezewa nini? Nyama na maziwa.
Maziwa.
Na wakakula, si ndio?
Wakala, ndio.
Nasikia hiyo. Sasa kuliendaendaje watu wakaanza kula nyama? Tumeambiwa, si ndio?
Ndio.
Lakini kipindi hiki tunaambiwa hizo vitu ni hatari. Si ndio? Nyama saa hii, nyama. Nyama saa hii ni hatari kwa usalama. Unasikia hiyo maneno?
Kabisa.
For example, uende huko ushago uchinje nyama, si ndio? Uanike hapo. Kesho yake unapatanga nini?
Inzi zimejaa.
Mainzi.
Inzi zimejaa.
Mbona huko Nairobi hakuna mainzi kwa butchery?
Ziko.
Hakuna. Hakuna.
Imedungwa dawa.
Madawa yenye imedungwa hapo.
Utaenda hii.
Nyama yenyewe ni sumu na inaongezewa madawa. Hizi inafika hapo inaona kifo inarudi. Wewe unafika hapo unasema kata. Unaona?
Hata hii bama nilienda hapo ndani.
Ngoja.
Sioni mainzi.
Ngoja. Unasikia hiyo maneno? Nyama saa hii ni hatari. Nyama, samaki. Samaki saa hii zinafungwa kama kuku. Zinapewa multivitamins. Zinakuwa kwa haraka. Mnauziwa.
Natoka China.
Pale kwetu ukiwa na 30 bob uko na samaki kubwa sana. Samaki. Mayai saa hii pia ni hatari, mayai.
Huku zinadungwa dawa.
Mayai. Mayai saa hii ni hatari. Hata kama unakulanga kienyeji. Za kienyeji zile unaona huku, hata si kienyeji, zinabadilishwa. Zinabadilishwa.
Kurudi kienyeji.
Maziwa saa hii ni hatari. Maziwa. Unapata maziwa yenye inaenda miezi 3.
Hata mwaka.
Maziwa inaenda miezi 3.
Bila kuharibika.
Maziwa yenyewe ni sumu, inaongezewa sumu nyingine ndio iende miezi 3. Tunatumia. Mungu anasemaje kupitia roho ya unabii? Ngoja tuone saa hii.
Nisaidie na CD. Counsels on Diet. Kwa haraka.
CD
365.2.
365.2.
Sentence ya kwanza mbili.
Ya kwanza mbili inasema, the diet reform should be progressive as disease in animals increase. The use of milk and eggs will become more and more unsafe. An effort should be made to supply their place with other things that are helpful and inexpensive.
Ilikuwa tu usome hapo mbili. Sentence ya pili rudia.
Inasema,
anza tu ya kwanza na ya pili.
The diet reform should be progressive as disease in animals increases.
Umesikia magonjwa ya wanyama inafanya nini?
Inaendelea kuongezeka.
Inaongezeka. Endelea.
The use of milk and eggs will become more and more unsafe. Unsafe.
Fika hapo.
Okay.
Umesikia hiyo maneno?
Maziwa na Na mayai.
matumizi ya maziwa na mayai. Saa hii si salama kutumia. Umesikia hiyo maneno? Ndio. Saa hii si salama. Nisaidie na TSDF.
TSDF
41.4.
41.4.
Nisomee sentence ya mwisho.
Sentence ya mwisho inasema, a raw egg taken two or three times a day would give the nourishment that he greatly needed.
Ni hiyo kweli unasoma? TSDF 41.4. Sentence ya mwisho.
Oh, hii ni dot 7, imeenda kwa dot 7. Dot 4 inasema,
Sentence ya mwisho.
The time is near when, ndio?
Hiyo.
Okay. The time is near when, because of iniquity of the fallen race,
Na msikilize. Endelea.
The whole animal creation will groan under the disease that curse our earth.
Umesikia hiyo maneno?
That curse, sio cause, curse.
Yeah. Magonjwa ya wanyama. Saa hii kuku zinagonjeka. Saa hii kuku fresh uambiwe uikimbize, ushike. Utaikimbiza siku yote. Labda utumie ujanja. Lakini ikigonjeka unaisukumanisha ndio upite. Inakaanga kama imepigwa shock na inainamia chini. Si mnaziona?
Ndio.
Lakini wakati wa Yesu, wakati Yesu anakula nyama, hiyo magonjwa haikukua. Bahari haikukuwa imechafuka. Saa hii bahari imechafuka. Samaki ni hatari.
Chemicals zinamwagwa kwa maji.
Nisaidie na Healthful Living. HL.
Oh, HL.
100.4.
HL 100.4 inasema. Dot 4 inasema, the practice of eating largely, yeah, of meat is causing disease to all kinds.
Umesikia?
Cancer.
Ngoja. Matumizi ya nyama aina yoyote inaleta nini ya kwanza?
Cancer.
Cancer.
Tumors.
Ngoja, kumbe kansa inatoka wapi?
Kwa nyama.
Kwa nyama.
Kwa nyama. Endelea.
Tumors, uvimbe. Hizi unaonanga watu wamevimba.
Inatoka wapi?
Kwa nyama.
Kwa hivyo ukiona mtu ako na vitu kama hizo, kitu ya kwanza kuacha kumwambia awache ni nini?
Nyama.
Endelea.
Scrofula, tuberculosis,
TB.
And all.
Ngoja. Ukiona mtu amegonjeka TB, kitu ya kwanza kumwambia awache ni nini?
Nyama.
Nyama.
Nyama. Endelea.
And other like affections.
Imeisha?
Yeah, imeisha.
Hebu enda dot 7 hapo hapo.
Dot 7 inasema, cancer, tumors, and various other inflammatory diseases are largely caused by meat eating.
cancer, tumors Umesikia hiyo maneno? Hiyo magonjwa yote inatoka wapi?
Kwa nyama.
Kwa nyama. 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 Hapo HL 101.1.
11?
Dot 1.
101.1 inasema, cancer, Tumors, diseases of the lungs, the liver, and the kidney all exist in the animals that are used for food.
Cancer. Tumors. Umesikia hiyo maneno? Saa hii wanyama wamebeba kansa saa hii. Kansa. Kansa. Not unless watu waache nyama na mayai, maziwa, hizo vitu. Labda watu waache. Nisaidie hapo hapo HL 102.6.
Dot 6 inasema hivi. Kidogo tu. Dot 4, dot 5. Inasema disease of every type is afflicting of the human family and it is largely the result of subsisting on the diseased flesh of the dead animals. Acha nirudie.
Rudia.
Dot 6 inasema disease of every type is afflicting the human family and it is largely the result of subsisting on the diseased flesh of dead animals.
Umesikia hiyo maneno? Wanyama saa hii lazima tuwache.
Umesoma wapi?
Umesoma wapi?
HL.
HL 102.6.
102.
Healthful living.
Kwa hivyo kama uko hapa na unakula nyama, itabidi uache. Mayai itabidi uache, maziwa itabidi uache. Maziwa mlifundishwa hapa jinsi ya kutengeneza na nini? Soya beans.
Soya.
Soya beans.
Maziwa. Itabidi tuachane na hizo vitu. Nyama, maziwa, samaki, mayai. Hizo vitu. Na hakuna mtu atapokea muhuri anakula hizo vitu. Sawa? Sasa haya magonjwa yako duniani yanaletwa na nini? Si tumeona?
Ndio.
Nisaidie na hapo HL 60.2.
60.
60.2.
Okay. Dot 2 inasema disease never comes without a cause.
Fika hapo, ngoja. Ati magonjwa hayakuji bila Sababu.
Sababu.
Endelea.
Inaendelea kusema the way is first prepared.
Ngoja. Njia kwanza inaandaliwa.
Inaandaliwa.
Aje?
And
Ngoja, ngoja, usiende mbio. Njia kwanza inaandaliwa, si ndio?
Eh.
Unatoka hapo unaenda kwa butchery. Unaandaa njia ya magonjwa. Unanunua nyama. Endelea.
Inaendelea kusema and disease is invited by disregarding the laws of health.
Kwa kumbe kuna sheria za Afya.
Za afya.
Kama vile kuna amri 10, kuna nini?
Kuna sheria
Sheria za afya.
Kuna sheria za afya bado ukikiuka hizo sheria, Ugonjwa inakuja.
Ugonjwa inaingia.
Unatoka hapo unaenda butchery. Unanunua nyama. Unaandaa nini?
Cancer. Cancer na tuberculosis kwa mwili.
Umesikia hiyo maneno? Hizo vitu lazima tuachane nazo. Hebu enda dot 3 hapo hapo.
Oh, dot 3.
Hapo hapo.
Inasema sickness is caused by violating the laws of health.
Umesikia hiyo maneno? Magonjwa yanaletwa na nini?
Kukiuka sheria za afya.
Kukiuka sheria za afya. Na saa hii hata watu hata wakikula nyama hawafuati sheria vile Mungu alisema. Hebu enda Walawi 11.
Leviticus
11.
11
1 to 8.
Leviticus 11 1 to 8 inasema, Bwana akanena na Musa na Haruni na kuwaambia,
Endelea.
Neneni na wana wa Israeli mkiwaambia, wanyama hawa ndio wanyama wenye uhai mtakao wala katika hayawani wote walio juu ya nchi. Kila mnyama mwenye kwato katika miguu yake na mwenye miguu ya kupasuka kati, mwenye kucheua katika hayawani, hao ndio mtakao wala. Ile inasema, pamoja na hayo wanyama hawa mtawala katika wale wenye kucheua na katika wale walio na kwato, ngamia kwa sababu Wacha nianze hiyo 4.
Anza 4.
Pamoja na hayo, wanyama hawa hamtawala: katika wale wenye kucheua na katika wale walio na kwato, ngamia, kwa sababu yeye yuacheua lakini hana kwato, yeye ni najisi kwenu. 5 inaendelea kusema, na wibari, kwa sababu yeye hucheua lakini hana kwato, yeye ni najisi kwenu. Na sungura, kwa sababu yeye hucheua lakini hana kwato, yeye ni najisi kwenu. Na nguruwe, kwa sababu yeye anazo kwato na ni mwenye miguu iliyopasuka kati, lakini hacheui, yeye ni najisi kwenu. Msile nyama yao wala msiguze mizoga yao, hao ni najisi kwenu.
Umesikia hiyo maneno? Hizo sheria zilipewa Musa wakati huo. Wanyama wanastahili wakule na wenye hawastahili kukula, si ndio? Lakini saa hii watu wanakula kila kitu.
Mpaka nguruwe.
Kila kitu.
Mpaka panya.
Saa hii watu wanakula kila kitu. Na bado magonjwa itaendelea kukuja. Sasa tumeona nyama zinaleta nini? Kansa, si ndio?
Na tuberculosis na tumors.
Ni kwa sababu sisi tulikuwa tunakula, hata mimi nilikuwa nakula sana nyama. Mutura. Nilikuwa nanunua yote nikiwa na kijana mwingine. Akatakatiwa. Hiyo wakati sikuwa najua, si ndio? Saa hii nimejua. Kwa nini sikugonjeka hiyo siku? Kwa sababu sikuwa najua, si ndio? Hatukugonjeka kwa sababu hatukuwa tunajua. Mungu alijifanya haoni kwa sababu alijua iko siku utakuja kujua, si ndio?
Akaendelea kuwalinda.
Hebu kila mtu ashike masikio hivi. Msomaji.
Ndio.
13:9. Mathayo.
13:9, kitabu ni cha 13:9. Mathayo inaendelea inasema,
tuone Mungu anasema aje kuhusu haya tumejifundisha.
Mwenye masikio na asikie.
Fika hapo. Mwenye masikio afanye nini?
Asikie.
Asikie yale ambayo tumejifundisha. Nao kina Thomas anawaambia aje? Thomas. Wenye hawawezi amini, wanaona huyu ni Yesu na hawaamini. Wanataka waingize vidole ndio waamini. Hapa kuna mtu ataenda kukula nyama na tumejifundisha. Kuna mtu ataenda kununua maziwa na tumeona madhara yake. Mayai na tumeona madhara yake. Watu ni wale wale, mtu anaona hii ni kunguni na anafinya. Anafinya tu. Sasa anaamini. Hawezi amini na anaona ni kunguni na anaamini na
lazima afinye anuse.
Anasema ni mwenyewe. Watu hawezi amini, unamwambia kitu ni mbaya. Hawezi amini. Labda aone ubaya wake.
Ukimfikiria ndiye atajua kweli kumbe.
Watu kama hao tumejifundisha na ataenda kukula nyama. Mungu anawaambia aje? 29 verse 1 Mithali.
Mithali
29 verse 1.
29:1 inasema, aonywae mara nyingi akishupaza shingo atavunjika ghafla, wala hapati dawa.
Umesikia?
Kabisa.
Unaonya mara nyingi, unashupaza shingo. Hutaki kusikia. Siku ya kuvunjika ghafla itakuja tu. Na hiyo wakati Hakuna dawa.
hakuna dawa.
Si amesema hivyo?
Hakuna dawa.
Kansa, kwani kansa iko na dawa?
Hakuna dawa.
Utauza mpaka kwa jirani na hautapona. Umeacha watu wakiwa maskini na umekufa.
Umeenda na mali yote.
Niko na dakika 8, mwenye swali. Swali. 8 minutes.
Swali.
Swali yoyote uliza.
Nilikuwa nauliza.
Ongea kwa nguvu.
Wanyama wamekuwa na
Ongea kwa nguvu kwa ajili ya.
Ongeza sauti.
Wanyama wamekuwa na magonjwa mingi. Huyo ama magonjwa mingi.
Wanyama saa hii wameathirika, wako na magonjwa.
Kulingana na madawa yenye wanadungwa. Sasa swali yangu inakuja, hao ushago bado ni the same tu?
Washago? Washago mnadunga
Wanakula majani hivyo sasa.
Swali. Washago wanangojeka wanadungwa madawa? Na si ndio hiyo? Si wanangojeka wanadungwa madawa? Si ndio?
Wanyama wa ushago.
Acha nimsaidie. Acha nimsaidie. Maziwa zinatoka wapi? Kwanza tulisema ni hapa Nairobi.
Supermarket.
Inatoka ushago ndio ikuja nini? Supermarket, si ndio? Huko ndio unakuta ng'ombe zimelishwa. Zimelishwa katika zero grazing. Mimi ni mmoja kwanza wa kulisha hizo ng'ombe nikiwa mdogo. Na hiyo ng'ombe inaletewa nini? Kuna ile chumvi. Kuna chumvi ya maziwa. Na hiyo ikulangu ni ile nini ng'ombe ya ndume ama ile ikamuliwe. Kuna chakula ndio itoe maziwa. Unaona? Ndio itoe maziwa. Ng'ombe hii kama tuseme Friesian, ile wakati ule tulikuwa tunakatakatia ile mianga hii, mianga mihogo. Kama imetoa kilo nyingi sana ni 9. Lakini kwa saa hii unasikia inatoa kilo 50. Asubuhi na jioni. Asubuhi inatoa sijui 20 na jioni inatoa inafika 50. 50. Ndio sasa analinganisha, anakuja anafanya nini? Anauza, anabakisha kidogo. Na tena hata hawa anauza kachai yao, nilikuwa nakunywa chai lakini kanakaa ile makojo ndio auze maziwa.
Auze maziwa.
Na auze maziwa. Maziwa hiyo tulikuwa tunauza tunalete. Yaani inakuja hapo kwa dairy. Sasa mimi nilikuwa nasema ya kwamba hizo ng'ombe zinapewa zile madawa. Tena zinadungwa.
Vitamins.
Zinadungwa. Na hiyo ng'ombe inaangaliangwa kwa kila mara, unakaa kama unaiangalia. Kwa sababu ikikosa hizo madawa inakufa haraka. Hata saa hii unaweza kuona kama ni nzuri, ikifika masaa ingine imefanya nini? Imegonjeka na inakufa saa hiyo. Mpaka hata wengine sasa wale ambao hana uwezo alikuwa ananunua zile ng'ombe hizi za hii inakuanga na mahuku ya kienyeji. Unaona? Ati ndio igonjeki. Lakini sasa saa hii watu wanalisha ng'ombe kibiashara. Saa hii si ati tu ni ng'ombe, ni ng'ombe kibiashara. Saa hii kila mtu hata ushago, hata zile vitu watu wanafanya kitu ambacho kinaleta pesa kwa haraka. Angalia kuku, mimi nilikuwa mlishaji wa kuku. Kuku naye wa mwaka moja ni kuku bado ni kifaranga. Lakini saa hii pita hapa mimi anakuanga anapitanga hapa Bama. Kuku ataitembea, acha vile umesema kuku ukikimbiza ile kuku ya ushago ile ambayo haijagonjeka, utakimbiza utachoka. Hii iko hapa hata kutembea inashindwa kutembea.
Hata ichinjwi.
Na ni kubwa sana, mzito. Haina manyoya, umeshaona kama hujaiona kuku iko na manyoya. Enda hapa Bama. Kuku haina manyoya. Alafu hii ingine inachinjwa hapa, hii ingine naangalia kwa sababu nayo inangojea kuja. Hapo.
Mwingine mwenye swali?
Mimi na swali.
Uliza swali.
Swali yangu iko hivi. Unajua saa hizi tumesema kula nyama ni mbaya.
Saa hii ni hatari sana.
Kula mayai ni mbaya. Umesema hutakula hiyo mayai, hutakula hiyo nyama. Sasa imefika ulikuwa kwa shughuli zako. Maybe leo hukufanikiwa kitu kule, sio? Ukatembea tembea ukakutana na rafiki yako. Unajua akakwambia, ndugu yangu, hapa kuna ofa. Chakula tu amepika kwake.
Amepika kwake.
Amepakua kanyama hapo. Labda mboga, unajua wengine wanachanganya nyama ndani ya mboga. Ama kuna kamayai hapo kando. Unajua ushapakuliwa kwa sahani yako. Uivamie ama usiivamie?
Sasa ngoja. Ngoja. Amepika nyama, si ndio? Amepika nyama.
Amepika nyama ndani ya sukuma. Na wewe una njaa na amekupakulia ugali, amekukaribisha.
Sasa sikia. Tumejifundisha nyama ni Hatari.
Nyama ni mbaya.
Sasa kulingana na wewe, utakula?
Utakaa hiyo njaa.
Utakula?
Hapo ni kuibariki.
Utaibariki, eh? Utaibariki, eh?
Nitaibariki.
Rudia ile fungu 29 verse 1 Mithali.
Nasema aonyaye mara nyingi
29:1 inasema,
Aki
akishupaza shingo atavunjika ghafla, wala hapati dawa.
ata wala Endelea kuonya mara nyingi. Mwingine mwenye swali? Kula ugali tu, kama amepika ugali na nyama, wewe kula ugali peke yake.
Wachana na nyama. Si ndio hiyo? Mwingine mwenye swali?
Swali yangu ni moja. Kama Yesu alikula nyama, sisi ni nani tusikule nyama?
Tutulie kidogo. Haya, swali rahisi hiyo. Yesu alikula nyama na akakunywa maziwa na akakula samaki. Wakati huo wanyama hawakuwa wameathirika kama saa hii. Hawakuwa wagonjwa. Hawakuwa wanadungwa mashindano. Wanyama hawakuwa wanapewa madawa ya kufanya wakue. Saa hii wanyama wameathirika. Si tumeona? Saa hii ustahili kukula. Na tumeona wakati Nuhu alikula nyama, Mungu alimpea ruhusa kwa sababu hakukuwa na chakula ingine. Hakukuwa na chakula ingine. Ukienda pale pale kuna sukuma ya tatu ya 4 10. Hapo kando kuna nyama, utanunua nini? Sukuma. Si ndio? Saa hii kuna chakula. Mwingine mwenye swali?
Alafu hata nisaidia.
Ngoja.
Swali yangu iko hapa. Huko ushago tunalishanga kuku.
Kuku.
Sasa ukiwa kwako na bibi yako analisha kuku, ameanza kutoka yai ikaaga ikakuwa kifaranga. Sasa imenenepa hajaipatia madawa. Hiyo kuku ni vibaya kukula?
Zinangojeka.
Naonanga saa
Swali rahisi. Kuku za ushago saa hii zinangojeka.
Si rahisi, lakini nao wanatumia, wanapea ile kitu na ile
Hizi madawa za kienyeji.
Wanazipea madawa za kienyeji kwa nini?
Sababu
Kwa sababu gani wanazipea madawa za kienyeji? Hizo
iko na ugonjwa.
Kuzuia magonjwa.
Kuzuia magonjwa. Kwa nini? Kwa sababu magonjwa
Kwa sababu imegonjeka.
Na saa hii tumeambiwa magonjwa ni mingi kwa wanyama tusiku. Utaenda kukula? Utaenda kukula? Saa hii nawaambia ukweli, saa hii wanyama wameathirika na magonjwa. Ustahili kukula mayai, na ndio maana mimi siwezi funga kuku. Itanisaidia na nini? Sikuli. Sikuli mayai. Nianze kuibaia chakula, sasa itanisaidia na nini? Wewe kitu yenye hutaki mwenzako akutendea utamtendea? Unajua hii kitu imeathirika utamuuzia? Saa hii mwingine mwenye swali? Mwisho.
Happy Sabbath.
Happy day.
Happy day. Mwalimu, mimi nilikuwa na swali kidogo kwa sababu upande wa chakula.
Uliza.
Sasa hivi hapa Nairobi zile chakula mingi sana kwa mfano zile tunatumia kama mboga.
Mboga.
Kuna kama kunde, kuna kama sukuma wiki. Sukuma wiki yenyewe ukiangalia hata tawi peke yake inashinda hiyo koti yako upana.
Yeah.
Sasa mimi kidogo nashindwa kuuliza kwa sababu ukweli ni kwamba hizi mboga ukiangalia jinsi zilivyonenepa, kumaanisha kwamba pia zinatumia madawa.
Madawa.
Je, ni vizuri kukula hizi green?
Acha nikujibu. Umesema kuna sukuma inatoshana na hii koti.
Kabisa.
Si ndio? Hapo kando kuna ingine ndogo. Kuna zile zinafungwa 4 10. Ukiangalia matawi yake ni kadogo, si ndio?
Hata kamenyauka ni kama hakuna maji.
Hapo kando kuna pilipili hoho inatoshana na kichwa ya newborn, si ndio?
Ndio.
Kubwa. Pilipili hoho. Hapo kando kuna mwingine zake ni ndogo. Kadogo kabisa. Kuna kitunguu saa hii inauzwa 1 bob ama 2 bob. Kadogo.
Kadogo.
Hapo kando kuna ingine inatoshana na avocado ya Kisii. Utanunua gani?
Ile kadogo.
Kale kadogo.
Ndio.
Kale ukikata inalia mpaka usiku.
Ni vile kako
Kanaingia kwa macho. Kadogo. Si ndio?
Ndio.
Nyanya unaangalia zile ndogo ndogo. Si ndio? Sasa hapo pengine Mungu atakusaidia. Kwa sababu wewe hujui kama zilipigwa dawa, si ndio?
Ndio.
Lakini zile kubwa hizo achana nazo.
Achana hizo.
Si ndio? Zile za GMO hizo achana nazo.
Chukua hizo tudogo.
Nunua zile ndogo ndogo. Kama ni sukuma, angalia zile ndogo. Ndogo kabisa.
Ama zile ambayo ni kama ilipandwa mahali ikakosa nini? Maji.
Ile inakaa kama imedungwa dungwa na wanyama Hizo ziko sawa.
Na wanyama.
Spinach hivyo hivyo. Mwingine swali? Niko na dakika moja, mtu wa mwisho sasa.
Swali langu ni, kwa mfano ukienda
Ingine mtaweka masaa ya jioni pia.
Maswali.
Jioni tutakuwa na wanao ya maswali, eh?
Kwa mfano ukienda side za Embu ama Central, si ndio? Watu wengi wanatumia vitu kama fertilizer, si ndio?
Fertilizer, eh?
Na vyakula vingi tunavipata hapa Nairobi zimetoka maeneo kama hayo, si ndio? Na hatuwezi jua ni gani yamewekwa fertilizer. Sasa tutafanya aje? Na huwezi jua kwa hakika hii imetiwa fertilizer na hii haijatiwa fertilizer. Utafanya aje ama tutaacha kukula ama tujitengenezee yetu? Itakuwa aje?
Mtumishi anasema atajibu hiyo.
Acha nishikanishe na yangu ndio ajibu yote. Sawa.
Shikanisha.
Sawa.
Unajua sisi Wakamba ni wakulima sana sana. Na siku hizi huwezi hata mahindi huwezi kula, huwezi toa mahindi kwa shamba bila kupita kwa madawa.
Fertilizer.
Ah, sio fertilizer. Una spray. Hata hizi ndengu lazima wataspray. Kunde lazima wataspray ndio upate mazao. Kila kitu kwa shamba saa hii inapita kwa masprays. Hakuna kitu ambao haitumii masprays siku hizi. Tutafanyaje ama tutaishi aje?
Jibu hiyo.
Kidogo tu tafute quotation.
Wacha kitambo tafute, wacha nijibu, wacha nijaribu kwangu. Niseme hivi, kuna hata sisi huko Nyeri vile huyu amesema, tunapandanga tunapiga nini? Dawa. Hata kama ni hizo mboga tunapiga dawa, lakini sheria ilikuwa ukipiga dawa uache ikae siku ngapi? 3. Ndio sasa ile mmea ichukue nini, nguvu ya ile mchanga. Mchanga ni nguvu sana. Hata saa hii ukiona mtu amemeza sumu kama ile hata ratirati ameza saa hiyo, usikimbie tukatafuta imeziwa. Mara hiyo chukua mchanga, weka maji, kukoroga, mkunywishe. Hiyo inamaliza hiyo nini yote. Ile kitu iko tunataka kusema ya kwamba hiyo ambayo inatengenezwa kule na fertilizer na nini, yes, akawezi kosa hiyo iko na shida, lakini haina shida hiyo mingi. Na tena tukauliza, kuna wakati nilikuja mhubiri akauliza ule amekunywa sumu mingi na ule amelamba, nani anaathirika?
Mwenye amekunywa nyingi ni anaathirika.
Tuseme huyu amekunywa imeenda kwa tumbo yote, huyu naye amelamba.
Huyu amelamba.
Ni nani ataathirika sana?
Mwenye ataathirika sana ni mwenye amekunywa.
Wacha nijibu kwa sababu ni kama mnashindwa. Ule amekunywa, isipokuwa mshughulikie kwa dakika hiyo, dakika kidogo Amekufa.
Atakufa haraka.
Huyu amelamba, labda ataumwa na katumbo kiasi, kwa sababu bado ako na nguvu kwa mwili. Si uko na mwili na nguvu ya mwili. Ndio unaona ya kwamba hata sheria ya hospitali ukikunywa dawa ambaye si dose ile ambayo inastahili haitaweza kufanya kazi, lakini na tena ukizidisha inaweza kufanya nini? Kukuua. Ukikunywa kidogo itashindwa kufanya kazi. Hivyo ni kumaanisha kwamba huyu amelamba kidogo bado ako na nguvu ya mwili, ile kitu atakuwa labda atasikia kama katumbo kanataka kufanya nini, kumuuma kiasi, akunywa kama maji, lakini mwili itafanya nini? Lakini huyu amekunywa mingi, huyu anafanya nini? Anaondoka, anakufa. Kwa hivyo nataka kusema ya kwamba kama tunakula chakula cha shamba, wacha tukule chakula cha shamba, lakini tuweze kujua ya kwamba hata kama wakati huu Mungu atazidi kutufanya nini? Kutulinda. Vile tunaambiwa kwamba wewe unaona sukuma ni nzuri kabisa kubwa, na unaona kuna tungine tudogo. Kwa nini Mungu ameruhusu mpaka utu tungine tudogo? Wewe ndio wana wa Mungu wale ambao wamejua ukweli. Mungu anasema kula hii, wacha kupendezwa na macho, kula gani? Kwa hivyo Mungu hawezi akatuachilia, na ndio unaona ya kwamba tunafanya nini? Tunaambiwa hapa. Kwa hivyo mimi nilikuwa nataka kusema ya kwamba chakula ya shamba tukule ile ambayo unaona kana kwamba si ile inameremeta, hii ingine kama ni dengu, hiyo Mungu anakufanya nini? Anazuia, kwa sababu kitambo ikue bado imevuta ile nini, ile mchanga. Ile mchanga ni dawa, unaona? Nilikuwa nataka kusema hivyo.
Sawa, wacha tujibu hiyo swali. Aha, nasoma kitabu kinaitwa Manuscript Releases volume 20 paragraph number volume 20 338 paragraph 2. Anasema, wacha nianzie pale juu, anasema Nashikanisha swali ya huyu na ule, si zote anasema zinapigwa dawa, si ndio?
20 MR.
Sasa tukule ama tusikule?
Tusikule.
Sasa hapa nataka tuangalie kwa nini pia vitu ambazo tunalima zinahitaji pia kusprayiwa. Kwa pamoja? Sikiliza. Inaitwa 20 MR. 20 MR 338 paragraph 2. Anasema this earth has been cursed because of sin. Kwamba dunia hii imelaaniwa kwa sababu ya dhambi. And in these last days vermin of every kind will multiply. These pests must be killed. Umesikia? Hii midudu inahitaji kuuliwa. Then nasema or they will annoy and Torment and even kill us.
torment.
Kwa hivyo zisipouliwa kuna uwezekano zifanye nini? Zituue. And destroy the work of our hands and the fruit of our land. Na ziharibu kazi ya mikono yetu na matunda ya mikono yetu.
Mikono yetu.
So anasema in places where there are ants, mahali kuna mchwa, Si ndio?
Mchwa.
Anasema termites which entirely destroy the woodwork of houses. Si mchwa inakulanga nyumba, Si ndio?
Miti. Miti ya nyumba. Ndio.
Anasema should not this be destroyed? Anauliza swali, je, hazipaswi kuangamizwa? Anasema fruit trees must be sprayed. Naona matunda ya miti anahitaji kupigwa
Dawa.
That the insects which would
Spoil.
spoil the fruit may be killed. Kwamba midudu ambayo inaharibu hayo matunda inahitaji kuliwa.
Kuliwa.
Then nasema God has given us a part to act. Mungu atupea nafasi pia ya kutekeleza.
Kuact.
And this part we must act with faithfulness. Na kutekeleza hiyo ama hiyo sehemu ambayo Mungu ametupea, tunapaswa kuitekeleza kwa njia ambayo ya uaminifu. Then we can leave the rest with the Lord. Naweza achia Mungu kazi ingine, Kazi ingine.
Hiyo ingine ni ya Mungu.
Tuko pamoja? Kwa hivyo sababu ambayo mimea ama matunda ambayo tunalima inastahili kuwa kupigwa dawa ni kwa sababu isipopigwa dawa kuna midudu ingine inaweza tuua. Tuko pamoja? Na pia itaharibu kazi ya mikono yetu. Kwa hivyo pia Mungu anaruhusu pia ikuwe sprayed. Alafu mimi nilikuwa nasema hivi kwamba ni ushauri natoa hivi. Unaona ukienda sokoni, ukienda wapi?
Sokoni.
Wamama si ndio wananunuanga mboga sana? Usinunue ile mboga ambayo
Inameremeta.
Inameremeta. Unajua watu wanapenda ile soft.
Soft, alafu inameremeta.
Ukitaka vizuri ndawa sukuma mzuri, ukiona sukuma imetobolewa mashimo mashimo, si ndio? Hiyo ndio sukuma mzuri. Kwa nini? Kama mdudu anaweza ikula, hata wewe unaweza ikula. Kwa hivyo usitake ile inaperemeta, unasema ah, hii. Alafu pia jambo lingine ni kwamba wito ambao tunaitwa, wito ambao ni wa kuhama mijini. Wa kuhama wapi?
Mijini.
Ni wa kuhama miji mikubwa. Inaitwa country living. Tunaitwa wito wa kuondoka miji mikubwa. Mara miji mikubwa ndio imejaa na uovu wote. Saa hii ukienda, wale wanajua mandizi inamwagangwa wapi? Si kule Gikomba na Marikiti na Muthurwa, si ndio? Hiyo mandizi unajua inafanyangwa kazi gani ndio hivi haraka watu wakule?
Inawekwa madawa.
Unajua inadungwa na dawa gani?
Maiti.
Ile ya maiti inadungwa ivishwe haraka. Alafu wewe unaenda unasema hii ndizi
imeiva vizuri.
Nzuri. Unanunua, unaenda unagonga. Si unaona? Sasa dunia haitaki watu, dunia inataka kuangamiza watu. Ukitaka ndizi mzuri, ndizi mzuri. Unaona ile ndizi, unaona ikiwa na madoadoa. Ile ndizi imeiva lakini ina tutonotono twingi. Tudot tot. Twa black black. Nunua hiyo ndizi. Nunua hiyo ndizi.
Hiyo mtumishi. Hata hiyo si nzuri.
Sasa sikia. Na ukitaka ndizi mzuri, ukitaka ndizi mzuri, na ukalime kwako na ujivishie.
Ndio solution sasa.
Umesikia?
Ama ununue mbichi, weka kwako kwa nyumba.
Sasa sikia John. Ukitaka mzuri, sawa? Ulime kwako ujiivishie. Kwa ufupi ni kwamba mahali tumefikia hakuna kitu kiko safe. Ndio maana watu wa Mungu wanapaswa kuelewa dunia mahali ilipo, na wanaitwa watoke miji mikubwa. Maana miji mikubwa hata saa hii nyanya inaletwa, nyanya inapigwa dawa leo na kesho inachunwa inaletwa sokoni. Alafu wewe unakuja unanunua, unaendelea kuliwa pole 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 bila kujua. Bila kujua. Unaendelea kuliwa pole pole bila kujua. Kwa hivyo Mungu ametupa pia akili za kufikiri. Kama unaishi mahali kuna plot, kama unaishi mahali kuna plot na iko na kanafasi kidogo. Unaona hii mikebe ya mafuta? Hiyo mikebe ya mafuta, si ndio? Nakwambia unaweza lima mboga mzuri hapo. Enda ama ukate mtungi. Weka mchanga yako, si mchanga? Si ndio? Alafu enda ununue sukuma zako. Kwanza ununue ile yenye haishangi. Si ndio? Si kuna ile unaweka hivi tu. Si ndio? Na wewe uwe unaimwagia maji. Unaweza jilimia mboga yako Nairobi na usiwahi kununua mboga kwa soko. Unaona? Hiyo ni ushauri tunatoa. Lakini mjue hivi ya kwamba wito wa Mungu kwa watu wake ni kwamba wahame katika miji mikubwa. Maana Mungu alipoumba mwanadamu, Mungu hakuwa amekusudia mwanadamu aishi katika miji mikubwa. Ndio maana Mungu alipoumba Adam alimpeleka katika shamba la Edeni. Shamba la Edeni. Na ndio maana hata tunaambiwa hata tukinunua mahali, kama uko na uwezo wa kununua mahali unaweza jenga nyumba yako, nunua mahali ambapo ni mbali na miji. Maana miji mikubwa inaenda kuharibika. Na ndio maana wale walikuwa hapa kwa 2020, wangapi walikuwa Nairobi 2020? Kama ulibaki Nairobi na hukuenda nyumbani wakati wa COVID, wakati lockdown iliwekwa, mliona aje?
Kulikuwa kubaya.
Mliona aje? Ndio maana Mungu anaita watu wahame katika miji mikubwa, kuwa mbali na miji mikubwa. Maana miji mikubwa inaenda kuharibika, inaenda kuharibika, inaenda kuharibika. Na ndio maana unaona maovu yote yako katika miji mikubwa. Mtoto wa Nairobi saa hii huwezi mfananisha na mtoto wa ushago. Si ni kweli? Mtoto wa Nairobi anajua matusi ile hujaiona. Maana anaisikia kwa plot. Na wewe unasema mimi ni mtu wa Mungu, lakini yeye anaisikia kwa mtu mwingine. Unasikia akiita mtoto wa, unasikia anaita mtoto mwingine. Sikia anamuita aje? Mimi nimesema, si mmesema? Nasikia anaitwa ng'ombe hii. Alitoa wapi? Alisikia ikiitwa na sasa akaweka kwa akili yake kwamba ni kumbe ng'ombe si vibaya. Unaona? Sasa watu wa Mungu, naomba tuweze kujua Mungu ametuita kwa njia ya kipekee sana. Tunahitaji kuelewa sehemu yetu. Kwa hivyo ikiwezekana Mtumishi, unajua mimi naweza endelea mpaka jioni.
Acha nimalizie. Hapo kwa matunda, hapo
Si umeelewa rafiki? Mzee, si umeelewa? Ikiwezekana lima mboga yako.
Hapo kwa mandizi, wacha niongelee mshumari mwingine. Kama mandizi yenye unakula haina mbegu ni ya shetani. Sawa?
Mandizi
mbegu ndani.
Si tulisoma hapa siku nyingine Genesis 1:29 tulisoma. Mandizi yenye haina mbegu na unakula ni ya shetani.
Ni ya shetani.
Ni ya shetani. Mandizi sikia.
Ya mbegu huwezi pata Kenya.
Ngoja, Kenya hakuna mandizi iko na mbegu. Hii iko Kenya ililetwa na shetani. Nchi zingine ziko mandizi ziko na mbegu, unakula iko na mbegu. Ziko.
Utajuaje?
Kenya hakuna mandizi iko na mbegu. Mungu anasema tukule ile yake ama tukule ya shetani?
Tukule ile yake.
Yake iko na mbegu. Kenya hakuna mandizi iko na mbegu.
Kwa hivyo kwa ufupi tuachane na mandizi.
Ndio hiyo sasa.
Wacha na mandizi.
Hii kwa Kenya ni GMO, ni vile huko unajua.
Hata mimi nilikuwa nakula nasikia tumbo, ai, mpaka nasema mwili wangu si mzuri. Kumbe ni
Tutulie, tutulie. Tutulie. Ngoja. Hapo kwa kuspray. Mungu alijua magonjwa itakuja. Akaleta kitu kama Sodom apple, unaijua? Sodom apple. Akaleta pilipili. Hizo vitu ukichanganya na ukatekate na uweke maji, hiyo ni spray mzuri sana ya kufukuza nini? Wadudu. Si lazima uende huko kwa nini ukanunue ma chemical. Sodom apple na pilipili. Una spray.
Hata njivu.
Hiyo ni hatari sana kwa wadudu. Inaua kabisa. Si ndio? Wadudu wote. Masaa imeisha, si tuombe tumalize. Maswali ni jioni, tuombe.